Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ukosefu wa miundombinu katika shule ya msingi Miembeni yenye wanafunzi mchanganyiko wakiwemo wanafunzi wenye mahitaji maalum imewasukuma jumuiya ya wazazi wa CCM tawi la Mapinduzi kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi wilayani Chato mkoani Geita kufika katika shule hiyo kujionea changamoto zinazoikabili shule hiyo. Awali jumuiya ya wazazi waliofika katika shule hiyo wakiongozwa na mgeni rasmi Emmanuel Masunga, mjumbe kamati ya utekelezaji kata ya Buseresere, wameongoza zoezi la upandaji miti kwa kushirikiana na walimu wa shule hiyo pamoja na wanafunzi katika shule hiyo wakiwemo wenye mahitaji maalum. Jumla ya miti 1000 imepandwa katika shule hiyo. Wazazi walioshiriki zoezi hilo la upandaji miti wameelezea furaha yao na kutoa wito wakisema kuwa:
Kwa majina naitwa Faustini Marunde, ni mzazi wa mtoto wa shule hii, shule ya msingi Miembeni. Tuige sisi wazazi mfano uliotolewa hapa kwenye shule yetu, hasa walimu na walimu waige mfano wa walimu wetu walio hapa shule ya msingi Miembeni kwa Tanzania, ili upandaji wa miti taifa letu linafika hatua taifa tunaliweka katika mazingira mabaya, lakini sisi wenyewe ndo tunaathirika.
Kwa majina yangu naitwa Grace Paulo Mbasa, ni mwanakijiji cha Mapinduzi. Kama mimi mzazi niliona ni vema tulete miti tupande hapa kwa sababu miti inazuia upepo, halafu na watoto wetu walikuwa hawana mandhari nzuri kwa sababu yani kila sehemu walikuwa kwenye jua. Kwa hiyo tukaonelea kama sisi wazazi, kama sisi kijiji, tukaonelea kwamba tuje tupande miti hapa ili tuepukane na adha ya mmomonyoko wa ardhi na hata kimvuli tupate.
Shule hiyo ilianza mnamo mwaka 2007 ikiwa na jumla ya wanafunzi 703 na hivi sasa ina jumla ya wanafunzi 2093 wakiwemo wanafunzi wenye mahitaji maalum wapatao 56. Hayo yamebainishwa na msoma risala katika hafla hiyo, Chacha Masiku, katibu wazazi kata ya Ludete.
Awali ya yote, uchungu wa mwana ujuaye mzazi. Ndugu mgeni rasmi, jumuiya ya shule ya msingi Miembeni inatambua umuhimu wa jumuiya ya wazazi katika kusimamia elimu, malezi pamoja na mazingira. Historia ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Miembeni ilianzishwa rasmi mnamo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2007 ikimegwa kutoka shule ya msingi Miembeni Mapinduzi ikiwa na jumla ya wanafunzi 703. Shule imeendelea kusajili wanafunzi hadi sasa mwaka 2018 ina jumla ya wanafunzi 2093, wavulana 1059, wasichana 1034, jumla kuu 2093. Shule pia ina kitengo cha wanafunzi wenye mahitaji maalum kilichoanzishwa mwaka 2015 ambapo kina jumla ya wanafunzi 56, ambapo wavulana ni 41, wasichana 15, kwa mchanganuo ufuatao: watoto wenye ulemavu wa akili, wanafunzi wasiosikia, wanafunzi wenye usoni hafifu na wanafunzi wenye usonji, uoni hafifu pamoja na wanafunzi wenye usonji. Shule ya msingi Miembeni inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Tunahitaji chumba kimoja cha bweni, jiko moja, vyumba vya madarasa vilivyopo ni vyumba 6, mahitaji ni vyumba 40.
Hafla hiyo imeenda sambamba na burudani za nyimbo kutoka kwa wanafunzi wa shule hiyo,
Katika shule ya Miembeni mtupatie machache yaloandikwa na chama, hasa kupambana na uchafuzi wa mazingira. Taifa limejipanga na sisi tumejipanga.
wakiwemo wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Ni wanafunzi wetu, tunawapenda, tunawaheshimu, tunakaa nao, tunawajali, tunawathamini. Asante sana. Jamani wazazi, haki ya elimu iko wapi? Watoto hao wanalia, haki ya elimu iko wapi?
Obadia Lwezahula, mwalimu wa wanafunzi wenye mahitaji maalum wakiwemo mabubu, kwa kushirikiana na mwalimu mwenzake, kwa pamoja wameelezea changamoto zinazowakabili wanafunzi hao.
Changamoto tulionayo ni kwamba watoto hao wote viziwi, wenye ulemavu wa akili na wenye uoni hafifu tunaweka kwenye chumba kimoja cha darasa. Kwa hiyo miundombinu ya madarasa bado ni hafifu, kwa sababu watoto wale wote wanapaswa kila kundi liwe na chumba chake. Mfano, viziwi wanapaswa wawe na chumba chake, watoto wenye ulemavu wa akili wanapaswa wawe na chumba chake. Lakini kwa sasa kulingana na changamoto ya madarasa, bado wale watoto wote tunaweka katika chumba kimoja, ambapo ni hatari katika mazingira ya kufundisha, lakini hata mazingira mengine, kwa sababu watoto hawa wanaweza ukakuta wanaweza kujeruhiana kwa wakati wowote. Ukorofi ni kwamba viziwi asili yao, yani saikolojia yao ni kwamba wale watoto viziwi ni wakorofi. Wao wanapenda sana kukaa peke yao, yani kwanza wanapenda kujitenga, hawataki kuungana na watu wengine. Kwa hiyo kila wakati wao viziwi huwa wanapenda kuwa peke yao peke yao. Kwa mantiki hiyo, wanapaswa kuwa katika chumba chao maalum, hawapaswi kuchanganyikana na watu wengine. Hivyo basi, ukiwachanganya wanafunzi viziwi na wenye ulemavu wa akili, unaangalia pale ni vitu viwili tofauti. Huyu mwenye ulemavu wa akili muda wote anaweza akashika hata silaha akajeruhi mtu mwingine. Lakini huyu kiziwi pia, kwa sababu anapenda kukaa peke yake, ana ubaguzi, hataki kukaa katika chumba chenye watu wengine. Kwa mantiki hiyo inakuwa ni vigumu sana kuwaweka katika chumba kimoja. Na kwa mujibu wa wizara pia hawahitaji hawa wanafunzi wakae chumba kimoja, bali viziwi inapaswa wawe na chumba chao na watoto wenye ulemavu wa akili wawe chumba chao. Lakini kwa changamoto tulionayo, kwa sababu tuna uduni wa madarasa, hatuna madarasa ya kutosha. Ukiangalia wanafunzi wote walioko hapa, tuna wanafunzi karibu 2000 kama na 600, tuna vyumba 6 vya madarasa peke yake. Kati ya vyumba hivyo bado tuna madarasa ya elimu maalum. Kwa hiyo tumepata chumba kimoja kati ya vyumba 5 tunakitumia kwa wanafunzi wote wenye ulemavu, ambapo ndio changamoto kubwa sana inayotugharimu hapa.
Tulipaswa kuwa walimu wanne ili tuweze kuwahudumia vizuri hawa watoto wenye ulemavu wa akili. Lakini kwa sasa kulingana na uwezo wa serikali katika mgawanyo wa walimu katika shule mbalimbali zenye uhitaji wa wanafunzi wenye ulemavu wa akili, tumeweza kuletwa hapa wawili, tuko wawili. Kwa hiyo tunajitahidi kwa hali hiyo hiyo tulionayo kuweza kuwahudumia kwa kutumia mbinu mbalimbali ili kuweza kuwahudumia. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo ya uhaba wa vyumba vya madarasa vya kutosha, kwa sababu kwa hivi sasa speciality zote tatu tunakaa kwenye chumba kimoja, yaani walemavu wenye uoni hafifu, wasiosikia na wenye ulemavu wa akili tunawahudumia katika chumba kimoja, na inakuwa kidogo hali ya ufikishaji wa zile stadi wanazopaswa kuzipata inakuwa kidogo ni ngumu. Lakini kwa kulingana na kwamba walimu tupo kwa ajili ya kupambana na changamoto, na sisi kulingana na facilities tulizonazo hizo hizo chache tunajaribu namna ya kuweza kuwahudumia, huku tukiendelea kutoa kilio chetu katika taasisi mbalimbali na wadau mbalimbali ili waweze kutusaidia katika kuweza kupambana na changamoto hizi. Hali ya uelewa wa wazazi kama unavyofahamu katika jamii zetu nyingi za Kiafrika, baadhi ya watu huwa wanachukulia kuwa na mtoto mlemavu kama ni sehemu fulani ya laana au wanaichukulia kama ni mkosi, lakini tunajaribu kupita kuwaelimisha kulingana na sisi tumepata yale mafunzo pia ya kuweza kutoa ushauri na saa kwa wazazi ambao tayari wana watoto wa aina ile, kuweza kuwahudumia na kuwaeleza haki na mambo ambayo wanaweza wakayapata na namna serikali inavyojitahidi katika kuwahudumia wale wazazi na kuwaeleza huduma mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya watoto kama wale ili kuweza kupunguza ukubwa wa tatizo walilonalo.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo Emmanuel Masunga akiguswa changamoto zinazowakabili wanafunzi katika shule hiyo, akishirikiana na wazazi waliendesha harambee na kutoa ahadi ya tofali 700 ili kupunguza adha ya upungufu wa madarasa.
Jukumu letu wazazi, tumejumuika na walimu wetu, tumepanda miti 1000. Mnasemaje hilo jamani? Miti 1000 tumepanda kwa leo. Kwa hiyo ndio mshikamano huo. Lingine ni sambamba na walimu Ndio wanaotakiwa kusimamia utamaduni wa taifa letu, na leo ndio wamesimamia maadili. Maadili wamesimamia vizuri kweli. Wamesimamia sayansi na teknolojia, uadilifu, wema, upendo, amani na mshikamano. Kwa mfano kwenye upendo, mwenyekiti wa wazazi ameongea hapa kwamba wale watoto walipokuwa wakitoa mafunzo yao hapa, kuna wazazi wengi walikuwa wanalia, ni kweli.
Makofi na vigelegele kwenye matofali 700 kwa mgeni rasmi.
Uchungu wa mwana aujuae mzazi, wazazi wa mwaga machozi. Shule hiyo yenye wanafunzi wapatao 2093 wanatumia vyumba vya madarasa 6, hivyo kulazimika kila chumba kubeba wanafunzi zaidi ya 200 na chumba kimoja cha wanafunzi wenye mahitaji maalum wakiwemo mabubu, walemavu wa akili pamoja na viungo kuchanganywa pamoja, jambo ambalo linarudisha nyuma maendeleo kitaaluma kwa wanafunzi hao. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya shule ya msingi Miembeni iliyopo kijiji cha Mapinduzi, kata ya Buselesele, wilayani Chato, ambapo leo kongamano la jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi wameendesha harambee kwa ajili ya kuchangia shule hii ili iweze kuendelea na wanafunzi waweze kupata fursa ya kusoma hapa. Mimi ni Kasim Limbasa na hii ni Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.